Kwanza kabisa kwa dhati kabisa tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha uandaaji wa filamu hii ya Royal Tour. Ni kazi ambayo imeleta heshima kubwa sana baada ya uzinduzi wa kwanza uliofanyika hapo jana hapa New York, Marekani. Wawekezaji mbalimbali, wadau katika tasnia ya masuala ya filamu, watu mashuhuri, viongozi wamejitokeza kwa wingi katika ukumbi wa kumbukumbu ya Solomon Guggenheim kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa filamu hii ambayo imeonyesha maudhui yanayohusiana na maeneo ya utalii ya Tanzania, fursa mbalimbali za uwekezaji. Katika filamu hii tumeona Zanzibar, tumeona Ngorongoro, tumeona Serengeti. Ni vitu ambavyo vimevutia na kushangiliwa sana katika ukumbi wa Guggenheim wakati wa uzinduzi wa kwanza wa filamu hii hapa New York. Lakini zaidi ya hapo, baada ya uzinduzi huu, sasa kazi inakwenda kule Los Angeles hapo Marekani, ambako utafanyika uzinduzi wa pili. Lengo ni kuendelea kuwafikia watu mashuhuri, viongozi mbalimbali, wataalamu katika tasnia ya uzalishaji wa filamu, kwa sababu hapa ndio mahali ambapo wale wakubwa katika masuala ya filamu wanafanya shughuli zao. Wamealikwa katika tukio hili. Lakini zaidi ya hapo, kama kawaida, wawekezaji, wafanya biashara na watu mbalimbali ambao tunatarajia tushirikiane nao katika kunufaika na fursa hii kubwa ya utalii na uwekezaji kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa ujumla, uzinduzi umekwenda vizuri, na baada ya hapa Marekani, uzinduzi sasa utaelekea nchini Tanzania. Tarehe 28 ya mwezi huu wa 4 tunakwenda kufanya kule Arusha. Awali tulipanga tufanyie Dar es Salaam, lakini baada ya sababu mbalimbali za msingi tumeona sasa tupeleke Arusha. Kwa uzinduzi sasa utafanyika Arusha, lakini baada ya hapo tarehe 7 mwezi wa 5 tunakwenda kufanya uzinduzi kule Zanzibar, na matarajio yetu ni kwamba baada ya uzinduzi huo Watanzania nao pia watapata fursa ya kuangalia filamu hii na kuona kazi kubwa ambayo imefanywa, Mheshimiwa Rais akiwa muongozaji akimuongoza Bwana Peter Greenberg. Huyu Peter Greenberg ni mtu maarufu sana hapa Marekani. Ni mtu maarufu kwa maana kwamba ameshafanya vipindi kama hivi kwa marais mbalimbali na ameshatengeneza makala kama hizi zilizoleta matokeo makubwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa matarajio yetu sisi Tanzania ni kwamba tutanufaika sana na filamu hii baada ya kuanza usambazaji. Jana imeruka katika televisheni ya WTTW, ni maarufu sana hapa Marekani, lakini pia katika mfumo wa televisheni wa ndani wa hapa Marekani imerushwa, televisheni za ndani watu wa Marekani wameona, lakini baada ya hapo itawekwa kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa, na lengo ni kwamba ifikie katika maeneo mbalimbali duniani, na hili ndio hasa tunalolitafuta ili baadaye sasa tuweze kunufaika. Sisi Tanzania tuna mpango wetu wa kutaka kupata watalii wengi. Kwa filamu hii sasa itatuwezesha kupata watalii wengi, tufikie hata hiyo milioni 5 kufika 2025 au zaidi, na tuweze kufikia rekodi za maeneo ambayo yananufaika na vivutio vya utalii walivyonavyo. Sisi Tanzania ni wa pili kwa idadi kubwa ya vivutio duniani, lakini tunapata watalii wachache. Kwa hivyo sasa hii ndio safari sasa ya kuanza kupata watalii wengi, tupate wawekezaji wengi kwenye rasilimali zetu na sisi tuweze kunufaika.